Majina naitwa mkaguzi wa polisi Judith Mbukwa, ni mkuu wa dawati la jinsia na watoto polisi mkoa wa Katavi. Leo tumekuja na mada ya kuwakumbusha wananchi kwamba dawati la jinsia lipo kwenye kampeni maalum, kampeni ambayo inaitwa Tuwaambie Kabla Hawajaharibiwa, msimu wa pili. Kwenye hii kampeni ya Tuwaambie Kabla Hawajaharibiwa, walengwa ni watoto wetu, tunawaambia kabla hawajaharibiwa. Awamu ya kwanza ilikuwa inawahusu wanafunzi wa kidato cha kwanza, kidato cha tano, lakini na mwaka wa kwanza wa chuo. Ila baada ya msimu ule kuisha wa awamu ya kwanza, basi kwenye hii awamu ya pili tumejikita kuongea na darasa la saba, tunaongea na kidato cha nne, kidato cha sita, lakini chuo mwaka wa mwisho, vyuo vikuu na vya kati. Lakini pia hawa ni wanafunzi, pia hatujawaacha watoto ambao wapo nyumbani hawasomi, na wenyewe tumekuwa tukiongea nao kupitia mikutano ya hadhara, tunawafuata huko waliko kuwaambia haki na wajibu wa watoto, nini wafanye, nini wasifanye. Lakini katika hapa kwenye Tuwaambie Kabla Hawajaharibiwa, watoto tunaamini wakikua wenyewe hawaharibiwi na wala hawaharibiki.
Mm.
Lakini sisi ndio watu pekee ambao tunaimarisha ulinzi na usalama wa mtoto kwenye malezi na makuzi yake. Tunategemea kumuona mzazi au mlezi akimtunza mtoto, lakini akimlea mtoto, kwa sababu kuna tofauti kubwa ya matunzo na malezi. Matunzo ni pale ambapo unaona mtu akiwa anatoa pesa, inahitajika pesa ya ada anatoa ada pesa, inahitajika pesa ya uniform anatoa, inahitajika pesa sijui ya kuumwa na nini na nini anatoa. Lakini tunapoongelea malezi tunategemea kuona baba na mama wakishirikiana kumuonya mtoto, kumfundisha nini anapaswa kufanya, nini hapaswi kufanya. Kwa sababu watoto wanakuwa wakijifunza, wanazaliwa hawajui kitu, lakini nyanja za ukuaji zinategemea sisi walezi tunawapitisha wapi watoto wetu. Kubwa zaidi tumeona kwamba sasa hivi tuko na hawa watoto ambao wamemaliza darasa la saba ambao ni wahusika moja kwa moja kwenye kampeni yetu. Darasa la saba wamemaliza elimu yao ya msingi, kumaanisha kwamba watakiwa wawe likizo ya mapumziko kwa ajili ya kusubiri matokeo yao.
Mm.
Hawa watu sio wanakijiji kama tunavyowaita.
Maana mwingine anaweza kawa anafikiri kwamba hapa sasa tayari ashamaliza akamuozesha mtoto.
Tumeshapata mtu ya.
Mm.
Hawa watu sio wakubwa wenzetu kwamba wamemaliza shule sasa watakiwa wakafanya shughuli ambazo sisi tunaziona za wanakijiji. Sio kweli. Ni kasumba tumeijenga kwamba wameshakuwa wanakijiji, wameshamaliza, sasa hawana kesi yoyote. Hawa watoto ni wanafunzi ambao wako mapumziko au likizo ya kusubiri matokeo yao. Tunategemea kumuona huyu mtoto mpaka amalize darasa la saba na miaka 13, 12, 14. Hata akiwa 15 bado ni mwanafunzi, ni mtoto.
Mtoto. Mm.
Hatutegemei kuona wazazi au walezi wanamshinikiza mtoto huyu kwenda kuolewa haraka haraka, wakiamini kwamba ni wakati wa kutengeneza bingo za maisha.
Mm.
Kwamba sasa amepoteza muda wa miaka 7 anazurura tu shuleni na madaftari, anaingia anatoka. Tunasikitika sana kwa sababu baadhi ya wanafunzi wakati tunaongea nao kabla hawajaanza mitihani, wapo wazazi na walezi walikuwa wanawashinikiza watoto wafeli, kwamba kaandike ovyo ovyo tu, ukifeli serikali haitanishika mimi wala haitokushika wewe.
Mm.
Kwa hiyo utaolewa, tutakuwa na ng'ombe wengi, tutakuwa na mali nyingi, kitu ambacho sio sawa. Na hapa walengo wakubwa wanakuwa mabinti, kwa sababu huwezi kumuozesha mtoto wa kiume, anaozeshwa binti hapa.
Mm. Mm. Mm.
Mke wa kiume anasubiri akue ili kaka yake, dada yake akishapata zile nani, akishaolewa, mali zinakuja nyumbani.
Mtu akachunge ng'ombe. Eh. Ah.
Mtoto wa kiume anasubiri akue, zile mali zile za dada sasa naye apeleke kwenye familia nyingine. Kitu ambacho sio sawa, ni kinyume na haki za mtoto, lakini ni kinyume na sheria yetu ya nchi. Hatutegemei kumuona mtoto huyu baada ya kumaliza tu darasa la saba tunamwajiri.
Mm.
Ajira kwa watoto. Ajira kwa watoto ni kosa la jinai, lakini pia ni kinyume na haki zao. Mtoto huyu hatutegemei kumuona ameajiriwa maeneo ya ujenzi kama saidia fundi.
Mm.
Hatutegemei kumuona yuko kwenye shughuli za uvuvi mialoni huko. Hatutegemei kumuona kwenye kilimo huko, wala kwenye kazi za nyumbani.
Kwenye migodi.
Tunategemea kumuona mtoto migodini huko, wala hatutegemei kumuona kwenye deiwaka yoyote. Maana wanasema kuna deiwaka, deiwaka.
Mm.
Na watoto wanaona kama ni watu ambao ni waajiriwa ambao wana ujira mdogo. Ni cheap labor wao, kwamba ukimpa 5,000, Sio sawa na mtu mzima ambaye atakuwa anakupigia gharama za maisha.
Mm. Mm.
Mtoto anahitaji pesa kwa ajili ya kufanya matumizi yake ya haraka haraka, awe amenunua ice cream au amenunua mpira, vitu kama hivyo. Lakini pia hatutegemei kuwaona wazazi tunalegea kwenye swala zima la kuwaangalia watoto wapi wanakwenda baada ya kuamka na kufanya shughuli za nyumbani. Hatutegemei kuona watoto wanazurura kwenye maeneo ambayo hawaruhusiwi kisheria. Hapa tunazungumzia vilabu, tunazungumzia kumbi za starehe, tunazungumzia sehemu ambazo na vibanda umiza, kwenye PlayStation huko. Hatutegemei kuona watoto wanazurura usiku huko. Wala wanapoenda mchana kutembea, basi kuwe kuna uangalizi, anaenda wapi, kufanya nini na nani. Hii tabia ya mzazi umekaa uko busy na shughuli zako, alafu baadaye unasema mtoto amepotea kwenye mazingira ambayo hata wewe ukiulizwa amepoteaje huyajui, ni uzembe.
Mm.
Mzazi halisi tunategemea kumuona anajua mwanangu akiamka ana ratiba gani nyumbani kwangu. Na tuwe tunawapa mipaka watoto kwamba ukitoka aga, unatoka na nani, unakwenda wapi, kufanya nini, anarudi saa ngapi.
Mm.
Hautegemei kumuona mtoto anazurura kama kuku wa kienyeji mtaani. Yaani mtoto hajui alipo, mzazi hajui alipo. Yaani kila mtu hajui.
Mm.
Yaani jua ndio linatuambia sasa ni muda wa kurudi nyumbani. Giza na usingizi ndio vinaturudisha nyumbani, kwamba sasa na usingizi natakiwa nikalale nyumbani. Ila maisha hapa katikati, anapataje mahitaji, anakula nini, anashinda na nani, sio kazi yetu.
Mm.
Yaani watu, kila mtu anaona sio jukumu lake. Ni jukumu la lazima la mzazi kuhakikisha mtoto anapata mahitaji yake ya msingi. Tukimwona mtoto anakula vizuri, anavaa vizuri, analala pazuri, yes, amekuja kama zao, tuliomleta ndio jukumu letu.
Mm.
Mm.
Sio jukumu la serikali wala mtaa kama tunavyosema watoto wa mtaani. Hakuna watoto wa mtaani. Kila mtoto alitoka kwa wazazi wake. Kwa hiyo tunategemea kuona wazazi wakiwajibika barabara kuhakikisha kwamba mtoto anakuwa salama.
Mm.
Lakini pia ni vizuri sasa kama wazazi, ni muda mzuri wa kuwafundisha watoto imani za kidini. Kila mtu na imani yake. Tumia kuona wazazi ambao wanakuwa walimu, kwa sababu mmeshafanya jukumu la walimu, wameshamaliza muda wao. Ni wakati sana wewe mzazi kufanya wajibu wako. Watoto, kukaa mtoto karibu, kujua changamoto zake, kutenga muda kumfundisha mipaka yake.
Kukaa na mtoto karibu. Mm.
Na huu umri kwa mfano waliomaliza darasa 7 ni umri ambao ndio watoto wako kwenye umri balehe.
Mm.
Mm.
Wanatamani kujaribu kila kitu ambacho wamewahi kukatazwa. Wanatamani kujaribu hatari zote ulizowaambia hichi kibaya, hicho kibaya ndio wanachokitaka.
Mm. Nachokitaka.
Na tusiwanyime elimu ya makuzi. Tuwaambie watoto wetu kwamba bwana, unapokuwa mwili unabadilika, unakutana na 1 2 3, na tuna control vipi sasa? Kwa sababu sisi wote tumepitia huko, tukiwa tunakuwa tunaelewa kabisa changamoto gani azipitia. Kwa hiyo tuwafundishe watoto kwamba sio kila mwili unachohitaji lazima upewe.
Mm.
Yaani tusione haya kwamba ni mambo ya ni kinyume na mila na desturi. Hakuna mila na desturi kwenye huu uwanda wa utandawazi.
Mm.
Tunaona utandawazi unatufundisha vitu vingi kushinda mafunzo yenyewe. Kwa hiyo ni vizuri sasa tuwaambie watoto mapema kwamba nini wanapaswa kufanya, nini wanapaswa kufanya. Akisikia kwako mzazi, akisikia kwa viongozi wa dini, akisikia shuleni kwa walimu, akisikia kwa wenzie, na tuwafundishe pia kuchagua marafiki wazuri. Yaani sio kila rafiki wa kuambatana naye. Kuna watoto ambao na wenyewe wameamua kujikataa pamoja na malezi yote, wao wameamua kuchagua kuwa watoto wabaya, na wazazi wamekata tamaa ya kuwalea. Kwa hiyo hawa nao wanakuwa ni makundilika ambayo yanashinikiza wenzao kufanya tabia zenye mimomonyoko ya maadili.
Mm.
Kwa hiyo tunategemea kuona mzazi ambaye anawajibika kweli kweli. Sio tu kila siku tunasingizia, shule zimefungwa, bora zifunguliwe, waende huko. Sasa hivi wamemaliza awamu ya kwanza ya msingi, tupo nao majumbani.
Mm.
Utamuita mwalimu akakae na mwanao? Sio kweli.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare.